Vitu wao wanafikiri wanavifanyia chumbani kule Machame kule Mgombani kule, hivi vitu wanavifanya public, na siku hizi inapigwa picha moja dakika moja imeshafika everywhere,
Mhm. Mhm.
everywhere,
Ndiyo, inasambaa.
everywhere. Sasa haya mambo yanaua, haya mambo yanaua uchumi, haya mambo yanaua credibility ya nchi.
Mm.
Sasa kitakachotokea zaidi, wanapokuwa more frustrated kwa sababu ya uchumi kuwa mbaya, wanaendelea kupoteza maarifa na focus.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tarajia Tanzania itakuwa ni nchi mbaya sana. Angalia kwa mfano issue ya machinga hapo Tanzania.
Mhm.
Sisi tumeisema tukiwa bungeni, mimi nimeisema nikiwa Arusha, nikamwambia mkuu wa mkoa wa kipindi hiyo Mrisho Gambo, nikamwambia iteni mkutano wa hadhara, mimi nikaongea na machinga kwamba nyie actually mna dodge mindset za machinga. Nyie mnawaumiza machinga, mnatengeneza kundi kubwa la umaskini ambalo litakuja kuerupt, itakuwa serious dangerous. Mmekosa solution ya vijana, mnaona solution ni wote kuwa madereva bodaboda, wote kuwa madereva bajaji, wote kuwa kuuza chupi za mitumba. Actually mmekosa solution hiyo, haiwezi kuwa option ya binadamu. Yaani kazi ya umachinga haiwezi kuwa option ya viongozi wa taifa lenye dhahabu, lenye tanzanite, lenye mbuga za wanyama, lenye bahari, lenye kila kitu.
Ndiyo.
Angalia juzi nimemwona meya wa jiji la Dar es Salaam anakuambia biashara ambazo zimefungwa Dar es Salaam ni over 45,000 sijui 4,500 sijui ni ngapi.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona walimismanage. Unaona kuna crisis sasa inakuja kati ya serikali na machinga.
Ndiyo.
Kuna crisis ipo kati ya ambayo imesababishwa na matozotozo. Kuna political crisis kubwa kabisa ya uhuru wa vyombo vya.
Mhm.
Angalia, unamzuia mtu kufanya mkutano, unamzuia mtu kufanya jogging, amevaa t-shirt imeandikwa katiba mpya, alafu unaruhusu CCM kufanya mkutano wa hadhara.
Mhm. Mhm.
Mimi leo nimetumiwa picha ya hizo picha mbili ya Catherine na watu wa CCM, nimetumiwa picha na mzungu.
Du.
Yaani kanitumia picha mzungu, sio Mswahili, mzungu.
Mm. Anaelewa.
Mzungu ananiambia, na ananiambia ninaweza nikapata matukio kama haya kwa miezi miwili mitatu iliyopita. Asema najaribu kugoogle, I've got some, lakini unaweza watu wenu wanaweza wakatuma matukio kama kwa miezi miwili mitatu iliyopita.
Mhm.
Sasa swali ni wewe Maria unawaharibia ama ni wao wanaharibu nchi?
Wanaharibu wenyewe.
Leo anasema, nimeona RPC wa Kinondoni anasema huyu Kingai anasema marufuku Chadema wanawake wa Chadema kufanya jogging wakiwa wamevaa t-shirt zimeandikwa tume huru ya uchaguzi.
Mhm.
Huyu mtu mwenye akili ndogo hivyo anapataje credibility ya kuwa hata polisi?
Mhm.
Yaani wacha RPC.
Ehe.
Yaani huyu mtu mwenye credibility ndogo kwa kiwango hicho anapataje access hata ya kushika bunduki?
Mhm.
Kwa sababu actually ni hatari mtu mwenye mawazo kama hayo kupewa bunduki. Sasa yeye amepewa bunduki za mkoa mzima kuzimiliki.
Mhm.
Yaani sio ya kwake. Yaani yeye sio ana bunduki moja.
Ndiyo.
Yeye ndo anamiliki ghala za silaha za mkoa mzima wa Kinondoni.
Hatari.
Sasa haya, hizi messages zinakwenda. Sasa hizi messages zikienda, sasa inaonekana Tanzania uhuru wa habari hakuna.
Mhm.
Uhuru wa kazi za vyama vya siasa hakuna. Wanaharakati wa haki za binadamu hawaruhusiwi kufanya kazi kwa uhuru.
Ndiyo.
Vyombo vya habari wanasema okay, ile wanakwenda kwenye tathmini sasa. Sasa tunakwendaje kufanya investment Tanzania?
Mhm. Mhm.
Wanasema bana, kwa situations zilizoko hii nchi siku moja it will get it a very serious problem.
Mhm.
Tunafanya nini?
Mhm.
Hebu turudi nyuma. Turudi nyuma kwa sababu hakuna mtu anaweza akaja akaweka mtaji wake mahali ambako kuna uncertainty. Msingi wa kwanza wa biashara wa investors yoyote serious huwa anaangalia kitu kinaitwa political stability.
Ndiyo.
Kukishakuwa hakuna political anaangalia je, wanaharakati wanafanya kazi vizuri.
Mhm.
Wakati wa Magufuli, Angels Arusha 80% zilipaki na kuondoka.
Mhm. Mhm.
Wacha Dar es Salaam, taasisi nyingi mbalimbali zilifungwa. Hata kuingiza pesa tu ilikuwa ni ngumu kuliko kwenda mwezini kwa non government organization.
Mhm. Mhm.
Hawa watu wameondoka, Na walikuwa wanasaidia mambo kadha wa kadha, walikuwa wanasaidia mambo ya tohara, wanasaidia mambo ya haki za binadamu, wanasaidia mambo ya empowerment ya women, youth empowerment.
Ndio.
Hao watu wameondoka, na hao watu wakiondoka wanakwenda kuandika taarifa kwao. Na mimi niwaambie
Ndio.
Maria, wazungu wako very organized. Kuna wakati fulani Nassari, wakati amechaguliwa kuwa mbunge, alitoaga statement kuhusu mashamba ya kahawa kule Meru.
Mhm. Mhm.
Akasema kwamba Mkapa alienda kwenye ule uchaguzi akasema, mimi mkimchagua Sioi, kwa sababu mimi nilikuwa rais, najua haya mashamba vizuri.
Mhm.
Mkimchagua Sioi atakuja nyumbani kwangu, nitamwelekeza namna ya kufanya ili haya mashamba yarudi kwa wananchi.
Mhm.
Watu wakakaa wakafikiria, watu wakasema okay, kumbe haya mashamba ni ya wananchi, sisi tulikuwa tunajua ni ya wawekezaji. Nassari akasema, akaambiwa, akapanda jukwani akasema, mkinichagua mimi na chama changu, kwa vile haya mashamba Mkapa ameshatoa dira, nyie nendeni mkagawane mashamba, alafu mtanifata da, mimi wakati huo nitakuwa naongea na Mkapa, nije nyie endeleeni kupima miguu kwa miguu, gawaneni.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa baada ya uchaguzi wa Meru wakaingia kwenye yale mashamba, ikawa mgogoro mkubwa sana.
Mhm.
Mimi wakanitafuta wazungu wa Arusha wakijua kwamba ni senior maeneo yale.
Ndio.
Wakawa na mwenyekiti wao wa mambo anashughulika na mambo ya uwekezaji wa mambo ya kilimo ili kanda ya kaskazini.
Ndio.
Kakutana naye nikaongea nao. Wale huwa wana magrupu yao ya WhatsApp kwenye Telegram.
Mhm.
Actually wana communicate kila uncertainty.
Mhm.
Wakaniita, nikaenda nikaongea nao, nikamwambia it's not our beliefs. Nikamwambia tu ilikuwa ni kampeni na CCM ndo walifanya mismanagement, na of course mwenyekiti Mbowe ameshakemea hili jambo na nimeambiwa mimi niongee na ameshampigia huyu mbunge na mimi nimeongea na huyu mbunge asirudie statement tena.
Mhm.
Kwa mimi nikaambiwa nitafute namna ya kuiclear, na mimi nikaita press conference nika clear ile.
Mhm.
Nika clear ile ili kutengeneza hiyo kutengeneza angalau balance kidogo.
Ndio.
Kitu ambacho nilinotice, taarifa zile wakati nimeenda bungeni, balozi tatu za EU zilikuja kukutana na mimi,
Mhm. Mhm.
wakiwemo balozi ya Netherlands, kwamba bana kuna jambo limetokea kwetu.
Ndio.
Nikasema why are they so concerned?
Mhm.
Maana yake ni kwamba zile pia zinaangalia interest za watu wao waliowekeza.
Mhm.
Wachina hapo Dar es Salaam, mimi tulikutana nao Nairobi, kuja kumsalimia Mheshimiwa Lissu wakati ameshambuliwa kwa risasi.
Ndio.
Wana jarida lao la mtandaoni linaitwa nani, yani Dar es Salaam Chinese.
Mhm.
Hilo ni kama kipeperushi cha mtandaoni, lakini kina deal kwenye saiko zao. Kwa ukiwa disturb kwenye project moja, wana discuss in large, inafika mpaka Beijing.
Ndio.
Kwa ndio maana unaweza ukashangaa mfano kipindi kwa mfano ukitaka kujua kuna tatizo kubwa la akili, kuna wakati Dangote alisema kuwekeza hakuna nchi ngumu kuwekeza kama Tanzania wakati wa Magufuli.
Ndio. Yes, nakumbuka.
Nafikiri ni Mwijage wakati ni waziri ama ni waziri gani, akasema kama hataki apaki aongee. Sasa nani Dangote anaingia kwenye billionaire, ni member wa Billionaires Club.
Ndio.
Sasa statement ya Dangote haiendi kwenye nani WhatsApp group la Maria na Lema. Statement ya Dangote inaenda kwenye Bill Gates, kwa kina Warren Buffett.
Ndio. Ndio.
Na hawa wana club yao Billionaires Club. Hawa wana hold uchumi wa dunia 90%.
Ndio.
Hawa wana run hizi government huku zinapata kodi kwa sababu ya innovation zao.
Ndio.
Sasa kauli kama ile ikabezwa. Ikabezwa tu kama anataka achukue nani, achukue kiwanda chake aondoke. Abidi you don't huwezi kufanya hivyo.
Mm.